Somber faces greet you at Jacob Mwendwa's home in Makueni County. Family members gather by his fresh grave regularly. They are still trying to accept the reality and finality of his death.
Mwenye kuua kupika hiyo nini mtoto yangu risasi, mimi namjua, na mimi sina nguvu ya kushindana na yeye.
Mwendwa's death and that of Elizabeth Nduku Kimatu, a mother of three, is blamed on a senior sergeant Frederick Leliman. The murders are alleged to have been committed in Mlolongo a month before lawyer Willie Kimani and his colleagues were also killed. Some accounts say they were killed by stray bullets, but eyewitnesses and family members claim that the bullets were fired by Officer Leliman.
Tulipata kwamba Masai na OCS wanakorobishana hapo. OCS akiuliza Masai, mbona unapika watu innocent, unapika watu innocent risasi? Wakaanza kunini kukorobishana hapo hapo. Vile watu waliona hao watu wameanza kunini kukorobishana, watu wakapatikana na hamaki sasa, wakakuwa na hasira, wakataka kuingililia kwa kujua ni kwa nini watu wanapigwa risasi ovyo ovyo.
The family say their quest for justice has been a tough task.
Sasa ikakuwa ni ile frustration, hatuna ile OB, lakini tuko na mama. Shalom nao wakashindwa, wakasema huyo mama hawezi mtibu mpaka akwe referred.
Tulipewa OB number 78 na tumeenda hapo police station na hawataki kutuonyesha wameandika nini katika hiyo OB number. Hata tumetafuta wakili mwenye ako tayari kutusaidia bure, lakini ameogopa kwa sababu vile alisikia ni kuhusu Mlolongo police station, hata yeye ameogopa vile aliona wakili mwenzake amefanyiwa.
Ndani ya police station ilikuwa si rahisi kupata ile postmortem form. Baadaye wakati tulitoa report, yani OB number, ndio walistuka.
Kama hao watu wanaweza ua, wanaweza maliza lawyer mzima, mtu mwenye anatetea wanyonge, na mimi je? Na kama mimi venye ninafuatana na kifo cha brother yangu, siwezi enda pale manake wananijua.
In Masinga, an hour's drive away, there is also mourning at Nduku's home. She was buried this week. Mwendwa died 2 days after admission at Kenyatta National Hospital. Nduku was also hospitalized at Kenyatta and died on the 4th of July. The families of Mwendwa and Nduku are seeking help from the Independent Police Oversight Authority.
Wanasema wana investigate kesi, lakini sisi bado tunahofia kwa sababu maaskari wanatufuata kila wakati na caretaker.
Hapa hata report ile ambayo imetendeka, uende kwa askari useme umeona kitu fulani, ni ngumu, unaogopa kesho usifuatwe.
The Office of the Inspector General of Police earlier this month confirmed having received complaints against administration police officer, but the families are apprehensive. Steve Juma, NTV.